Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So jana kulikuwa na watch the Obinna Show, kuna vile wasee wa Mic Cheque walikuwa huko and wakaenda hapo wamenipigia simu, and nilibaki nimerealize two things. Nikiwa this side, the only person I could hear was Chaxxy. So this is a very interesting thing. I think nataka kuona ni phone gani Chaxxy alikuwa anatumia. Hii phone iko na such good noise cancellation that ukisikiza hii conversation you can see everyone is talking. So kuna Mwasa anaongea, at some point Maria anaongea, at some point Obinna anaongea, and before the mic was passed to Obinna, I basically could not hear him on my side, but they could hear everything I was saying. So this was straight after, because Chaxxy alinidungia nikidu show na uboy anaitwa Kenyan Prince. So that show has already dropped. Make sure you watch it. It was a very interesting thing. And with that, there is something. Wacha nipatiane. Kuna hizi vitu. So mtu akifanya forex trading, kuna kuwaga na app mse hutumia, either inaitwa MT5 ama MT4. Na hii MT4, kuna vile ukiangalia details, you can see the history ya someone and how they are trading. And before Flaqo afanye forex ikae what it is, we could just use the name back end and there was nothing wrong. So kumbe hii time nikibonga na Chaxxy, I'm horrifying people in the studio and I don't know, I was horrifying people. So wacha tucheki jo. And damn,
Yes.
Ni aje buda?
Niko poa. Hii nilikuwa shoot, nilikuwa na upo anaitwa Kenyan Prince, eh?
Ah, ulikuwa na Kenyan Prince?
Hey. Hey.
Eh, useme nionyesha back end yake, you know, it actually be legit.
Wait, chill, chill,
Back end.
Hey, mnaongea story forex guy, guys.
wait, chill, chill. Ujue
Why are you
Unasikia story back end, like damn, kwani Israel zinaangalia ni gani nimetoka kusema niangalia haga ya mtu jo. I keep saying I'm a heterosexual homo sapien. Damn, has that ever been in question? Check vile wasee walikuwa back end. Okay, although it was for humor purposes. So now with this thing on my side, all I could hear was Chaxxy. All these other people wamekuwa muted. Nataka kujua ni phone gani Chaxxy alikuwa anatumia, because this phone has very good noise cancellation. This is a sort of phone, if you're a cheating partner, unafaa kununua hii phone ya umse, because I could not hear. Like baadaye nikiwatch the video, I'm like, damn, I could not hear. These people are losing their shit in the background. Back end, oh, to go live. Oh shit, Mwafreeka is coming out of the closet. Okay.
Guys.
ujue hold.
Why are you with a forex showing
We are live.
Okay.
back end?
Yeah, one you're live.
We are live. Hey.
Yeah.
Umesikia hapo? Obinna iko we are live. Hey. So damn. Okay. Mpaka saizi, I mean, I'm watching this video, I don't know. Is it rahisi kuna nafikiri niangalia haga ya nani jo, ya Kenyan Prince? Like what the amount of horror.
Uko live, tuko kwa show ya Obinna.
Oh, back end ya IT.
Oh, niko kwa shopping, oh shit, man.
Tukicall tulikuwa na yeye, tuko live bado.
Oh, niaje niaje.
Aya, so nini, but nitakucall uniambie story ya Kenyan Prince because niko curious.
Pia nataka kuonyesha back end.
Amenishtua, jafanya nikafeel kama sifanyi kazi.
Nasikia like Obinna iko nataka kuwa na back end. So hizi raya jo, maybe I used the wrong term. Nilikuwa nafaa kutumia, amenionyesha history ya his trading account. Okay, maybe that's what I should have used. Okay, but back end, why am I using the name back end? Because I'm a heterosexual homo sapien. I don't need to move around like walking on eggshells, say shit like pause. I don't say that shit. Like kosha niangalia alafu kasi any fiber of someone who's not a heterosexual homo sapien, then that's on you. But don't try no shit. Okay.
Ah, unapiga kazi bro. Usipatiwe pressure. Sasa si tulikuwa napiga Obinna anataka kujua uli masturbate mwisho when.
Nini?
Obinna anataka kujua uli masturbate mwisho when.
Ah, tuko live.
Eh.
Hiyo ni show ya heshima sana, we.
Thank you. Thank you.
Ah, Mwaf.
Thank you, Mwaf.
Cause when Obinna brought it up, tulimwambia, but Mwaf talks about this very openly kwa pod, akasema no way.
Wow.
Tukamwambia, what do you mean no way?
Eh. Oh. Ah, mi moja kwa regular, I think even last week.
Na bado anasema Mwaf,
My nigga.
Yeah.
this is Obinna, uko aje?
Niko poa.
Kabisa.
Ako concerned.
Hawa mangulusumu. Tunafanya live, tuko live. In the conversation, the story for masturbation came up.
Yes.
And Chaxxy said, oh, you said you do what? Nini. I was like, yo, and then he just started calling you. I mean, I didn't tell him to call you.
Asking, when are you coming on the show?
That was a good one. But I'm never coming on the show. Damn.
Yeah.
Unakuja kuinua handbrake.
Thank you, Nini. I jack off regularly. You see, jacking off is only controversial in Africa. That's why we're full of shit.
Obinna is shocked.
This is not a controversial topic in any part of the world
Hey.
There you go.
except Africa and of course the Arab world. Na Arab world nachikia wanajilipua bomu huko nje kwa wamejaa hasira.
Hey, amefanya research. Anasema Arabs wanajilipu.
Okay.
Obinna doesn't know what to ask again.
It's not a controversial
I see, Arabs wanajilipua. That was also not a good. It was not a good choice of words. Because okay.
subject. This is a very natural process.
Okay.
Kwanza kwa say the older that you get, inasemekana that you need 21 ejaculations a month, eh?
21 ejaculations a month.
To make sure that you don't get prostate cancer. Try to imagine kama tunaweza encourage ama buda wako 60 wako wakinyonga, because of course mawaifu wao watataka kuwapatia.
Mwaf.
Unanyonga
Mwaf.
Obinna.
Mwaf.
cancer.
Mwaf. Thank you. Thank you.
Thank you and bye.
Bye.
I take it. Me, I stick by it. And statistics ziko on side yangu. Ikikam to history ya kujack off. Hata hizi raha zote ziko kwa hiyo studio. Kina ukiniwekea gun kwa kichwa za Obinna Onyonga mazi nitasema yes, Chaxxy yes, Mwas yes, Maria yes, yes. Why? Because of stats. Acha tuangalie stats hapa. I'm a scientific guy, unajua. So acha tuangalie what percentage of men nyonga, alafu tunaweka question mark, alafu tunaacha tuone what percentage itasema. Okay, ilikuwa ni while exact numbers vary by study, research consistently shows that a vast majority of men nyonga at some point in their lives, with high rates of ongoing activity across most age groups. Estimates for men who have ever nyongad typically ranged from between 90 to 95%. Alafu ikakuwa lifetime, approximately 92 to 95% of men report to having nyongad. Then ikakuwa monthly, roughly 60 to 80% of men report nyonga at least once in the past month. Check here. Weekly, about 40 to 50% of men report nyongaing one or more times per week. I'm always backed by science, man. Like, I don't just talk. And wasoshindagwa kwa nini mbobonga juu story. I talk about this to tell you that you should never live your life ukijiwekea unnecessary pressures. This is something that's very natural. And apart from it being natural, it does not make you lose focus. I always say this. Ushaiwatchigi iko nini kasema ira inaitwa Mwafa haikuwagi focused. Ushaifikiriaga hivyo juu yangu mimi? Kawa ni raya iko nini? Ushaikaga chini kasema Mwafa haikuwagi focused. So try to imagine kama wewe huko focused na mimi niko focused, maybe reason ni juu nyongagi. Although vile nimesema 90 to 95%, so that means and this 5% huwaga inasemekana like when they go deeper, au semagani wase wana suffer from a certain level of sexual like unajua wako twisted kiasi, like wako na inaitwa nini, dysfunction. So that means think of all the great men that you've ever thought about, wote washanyonga all. Why? Because it's a natural process. The difference is I was the first, I think maybe podcast guy in Kenya to talk about it. So that's why I stand out. In America, I'd not stand out. Like, I'd be like, oh shit, like, oh, let's call Noriega of Drink Champs. Oh, let's call Club Shay Shay, Shannon Sharpe. Let's call who else? Akona podcast. Let's call Trevor Noah, hata kama ni African. Like, they'd be like, what are you calling? That's not a subject to talk about. That's something that everyone does. And then they just move on from there. But kitu ilinibamba ni after nimaliza nao say bado waliendelea kuni analyze. Wacha tucheki jo.
Yeah, nimewashtua. Yeah, nimewashtua. Okay.
Ah, ni Obinna ndo ameshtuka.
Thank you. Hey.
Ah, nirudishie simu.
But he has so much information.
I'm telling you.
Hey.
Ako mpaka na statistics.
He's volunteering information just.
Mpaka sijui prostate cancer, sijui men at 60, 21 ejaculations a month. Hey. Okay.
Mwaf is married.
So like, does he have a roster?
Yeah, he's married.
Mwaf is married.
He has a kid on the way.
A daughter.
So do you have an Excel sheet?
But why would you do it? And
That's what I'm wondering. Do you have a roster? Like, does he X on the calendar? Like,
So to answer the question, siwekangi X kwa calendar. Is this something that mufanyaga? Maeka nimeboeka, ma ile time najua nataka kukapepeta vizuri baadaye, nabaki make sure that wife atakuwa disappointed baadaye. Nikaende kaende. Mi naweza anza na game ya Arsenal na nimalize na game ya Arsenal na Manchester ikiisha, hiyo time ndio namaliza niko. Oh, yuko nana. Okay. Oh shit. Nikitoka hapo kuna another story ile nicheki, and this looks like such a fake story that I'm only addressing it because of how fake it looks. So kuna hii story imekuwa ikigo round, and the story that's going round ni kuna vile Mungai Eve alikuwa ni side chick wa Jalas, and hii ilitoka from, I think ni kitu inaitwa ni Kenya Daily Post, and this Kenya Daily Post, like, I've read it enough times to know that ina spreadigi just a lot of nonsense. Nikaina kuwaga ni mse amekaa chini alafu anafikiria juu ya like the most sensational headline anaweza come up nayo, alafu anabaki amebonga juu yake. Cheki. So ilikuwa ni one of the headlines ilikuwa hii wiki ni hiyo jani, Director Trevor turns up at an event with his new girlfriend rocking matching outfits as Mungai Eve meets Jalango in Kilimani Airbnbs. Don't forget, right now tuna live in the era of CCTVs. So ikiendelea, Director Trevor has moved on after a messy breakup with renowned blah blah blah. Oh, hii ilikuwa ni article ya 2024. Somehow ilimiss, saizi ndio ina trend. Because kumbuka nikiona watu kaa Kiwatson walibonga juu yake and yeah, nikashindwa hivyo. Then nikakuwa like, his ex-lover Mungai Eve is yet to declare her current, with reports indicating that she frequently meets Jalango at an Airbnb. So hii nilichukua tu kama nonsense, those sensational topics, because don't forget, kama mimi saizi vile nimeclick on this, imebidi ads kadhaa zibaki zimecheza, and that's what that was meant for. But I don't think, I think huo dem, she'll always be judged harshly, because sisi kama men tunakuwaga na ile kitu inaitwa confirmation bias, and with confirmation bias tunataka kusema that this hoes ain't loyal. I think that's the phrase that was semaga. So I think that's why watu wanamjudge harshly hivyo, and people come up with all these fake stories. So I don't think that's a real story, and yeah, I think that's the reason why even saizi ndio naiona ni story apparently ni trend huko August 26. Alafu pia kuna hii meme nilibaki nimecheki, ilikuwa inaitwa the airline logic, and I found this to be super interesting. So the airline logic ni msee mnono akitokea na bag ya 24 kgs ataingia kwa ndege, lakini dem yuko like 42 kgs akitokea na bag ya 26 kgs anaambiwa acha ujinga. And damn, hii inafanya nafikiria, what if airlines ingekuwa zinapatiana discounts based on weight? Shit, tungekuwa tuna najua naenda kutravel jo napiga tizi jo, because najua that might end up costing you less. I don't know, but this was a funny one. This was because airline logic, and I guess nini, because kuna hata watu zusha unapataga like mtu amebuy kiti moja but ni mbigi sana, so anaenda pakikaa nikaa na jistretch mpaka kwa kiti ya huyu mtu ingine, ends up pissing off the other person. So inakuwaga like one of those, but still, people have to fly out here, man. Yeah. So what do you think? Nikimalizia, baki umeniambia unafikiria nini juu ya hiyo story yangu na Mic Cheque. Unafikiria mi nachoma ama state facts, najua. And kwa zile raya zinapendaga kumake jokes, mwafu kanyonge, enda ukanyonge. So baki umeniambia hapo vile nafaa kunyonga, alafu tucheki ni aje. Alafu yeah, by the time una watch hii, sisi kama sewa iko nini tutakuwa tumeenda far far away kufanya a certain shoot, and hopefully that shoot goes well. It's one of those shoots that you've been looking forward to because it involves real estate and politics. That means it involves wealth and politics. Now the question is, is it clean wealth? And what you need to do is make sure umekeep it up iko nini, ubaki umejua what I'm talking about. Iko Nini.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.